Nimekuita hapa nikiwa nina maana, kwa sababu naona kafara tuliyoipanga mpaka sasa hivi haijafanikiwa, ikiwa tayari kila kitu tumekifanya kama inavyotakiwa, lakini mpaka sasa nashindwa kuelewa ni kwa nini kafara haitimii. Ndio maana nimekuita nikuulize shida ni nini?
Kweli mkuu, mimi mwenyewe nashangaa ni kipi kilichokuzuia.
Vile kinanifaa kwenye mambo yangu. Nafukuzia udi usiku kwa ajili ya mbu, maisha yanaenda. Imeisha.
Sawa. Sasa basi, utapigiwa simu na dada yako na sio muda mrefu. Endapo atakupigia, utakapofika kwenye chumba ambacho upo mdogo wako, usiwe na wasiwasi wowote wala usionyeshe hofu ya aina yoyote.
Sawa mkuu.
Kitakachofuata fanya kama nilivyokuelekeza.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Mbona sielewi? Maga. Mungu wangu. Hivi yule wa nje ni nani na huyu ni nani? Mbona kule kama niliona shuka kama hili. Maga. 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 Una nini mdogo wangu? Ha? Maga. Maga. Halo. Dad, hebu fanya uje haraka hapa nyumbani, mimi hata sielewi. Emu bwana, salamu za nini? Njoo wewe. Yaani mimi sielewi, Maga anaumwa, yani sielewi, naona mauzauza tu hapa. Hebu changamka. Faster, yani faster, uchukua hata boda hapo, ukija mimi nitalipa. Faster, fanya. Haya poa. Maga. Maga. Una nini mdogo wangu? Ha? Una nini? Maga mdogo wangu, mbona jasho tena jamani? Maga. Maga. Maga mdogo wangu. Tena sielewi. Mdogo wangu, matatizo gani? Mdogo wangu, usifanye hivyo, una nini? Niambie basi.
Dada kafanya nini huyu? Eh? Kapatwa na nini? Maga.
Mimi sielewi.
Maga.
Wewe mbona umemtamka mwenzio?
Maga, Maga, Maga. Maga, Maga, Maga.
Mimi sielewi ana nini?
Maga.
Sielewi.
Dada, kwani unafanya nini jamani?
Mimi sielewi, nimemkuta tu hivi, mimi sijui, yaani sielewi kabisa.
Jamani.
Tumpeleke basi hospitali.
Jamani, mbona kupata moto hivi?
Tuondoke.
Jamani, sasa basi.
Maga. Baba, baba, baba. Maga. Maga mdogo wangu, Maga.
Dada, hebu subiri kidogo. Huyo mgonjwa unapompeleka huko hatopona. Huo ugonjwa unaoumwa ni ugonjwa wa Kiswahili na si wa huko hospitali.
Tuondoke bwana, tumwaishe mtoto.
Dada, nakuheshimu sana na hicho unachokifanya na huo ujinga wako unaoufanya utakutokea puani na kwenye matobo yako yote. Shenzi we. Dada, mweke mgonjwa hapa, nimpe tiba ya haraka.
Dada. Maga. Twende.
Mweke hapa. Kama hutaki msaada sema niondoke.
Tuondoke bwana.
Mweke hapa, fanya haraka,
Una mtoto anavyolegea hivi. Kwani tusimpeleke hospitali haraka haraka jamani?
sogea nyuma.
Umeona sasa ndo kashaanza kukupa masharti.
Ai,
Maga. Na Maga! Mbona anakimbia?
tulia dada, achana naye, yule si mtu mzuri. Mdogo wako tumemhifadhi hapa kwa muda wa siku 3. Tukisema tumweke humu ndani watampoteza, yani atakufa. Akitoka hapa atatoka akiwa mzima. Naondoka, narudi.
Mdogo wangu.
Wewe ulikuwa wapi?
Majukumu mkuu. Majukumu ya nyoko.
Wewe Shino, ina maana humwelekezi huyu kitu kinachotakiwa kufanyika?
Nimemwelekeza kila kitu mkuu.
Ila
Bishi wake.
majukumu gani mpaka ya kutushinda sisi?
Majukumu mkuu, saizi maisha magumu mkuu.
Shinu, Hivyo huyu humwelekezi taratibu za kilinge chetu?
Namuelekeza kila kitu mkuu.
Lete taarifa. Nini kilichotokea pale?
Mkuu, ametokea mganga hivi, amemzuia mtoto asiende hospitali.
Mimi nimeona. Wewe umeona?
Sijaona mkuu.
Kwa sababu hukuwepo. Umeniangusha sana. Nimekwambia utakapofika pale usionyeshe hali ya uoga.
Samahani mkuu.
Tayari anaenda kuchukua tego letu, anaenda kulitegua tego letu. Huu ni upuuzi na uzembe. Mtoto mdogo yule hawezi akaingia kwenye mikono yetu akatoka salama.
Mkuu, yule ni mtoto mdogo sana, mchumba tu.
Hiki ndio kitu alichokuwa nakifuata yule mtoto. Tumeweka tego kwa ajili ya kumchukua mtoto mapema, halafu leo umenizalilisha. Nilikwambia utakapofika ndani ufanye nini, halafu unaniangusha mpaka natokea yule mpuzi. Unataka tuumbuke?
Mkuu, huu muda sio kulaumiana, inabidi tufanye kitu.
Kitu gani ufanye?
Ndio tupange hapa tumfanyie nini yule mtoto. Hatuwezi kutusumbua kama hivi.
Sawa, una lipi la kuongea?
Mkuu, nakuamini, tunakusikiliza wewe.
Sikilizeni, nitatoka hapa, nitaenda kumtoa pale alipomweka yule mtoto.
Sawa mkuu.
Tutamrudisha, hakikisha tunamrudisha kwa ndugu yako.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Sawa mkuu.
Akiendelea kukaa pale siku tatu, akitoka pale yule mtu hatutamuweza. Sawa sawa?
Sawa mkuu.
Mnaweza mkaenda.
Sawa mkuu.